Bernard Otieno ambaye alikuwa among the finalists katika Ultimate Comic na leo yuko hapa ametuelezea safari yake. Anasema alikuwa anajenga, okay, ana hustle tu asubuhi, anarauka anakwenda kutegea kama atapata kazi kwa miaka miwili tatu at 24.
Mm. Yeah.
Unajua tuseme kweli kwamba vijana wengi kuna kazi zingine wanazidhalilisha, wanazidharau.
Yeah.
Inakuwaje kwamba wewe yako ilikuwa ni tofauti?
Inabidi inafikanga mahali huwezi omba kila mtu.
Mhm.
Kila huwezi pigia kila mtu titit, akishika sio salamu, nisaidie.
Mm.
Nisaidie. Inafikanga mahali watu wanachoka na wewe. Watu wanakublock.
Mm.
Eh, hata madada zako wanaweza kukublock juu wao pia wako na life yao. Sasa kama huwezi fika ile life na uchumi pia ni mbaya, inabidi ufanye anything. But si ile mbaya kwa vijana. Anything yenye inaenda na law.
Fanya mradi uvunji sheria.
Fanya hata kama uvunji sheria, unaenda kibarua yako, hiyo kidogo yako ndio una survive nayo.
Okay. Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia, Bernard?
Kwa familia mi ni second last born.
Mhm. Okay.
Yeah.
Kijana the only boy?
Tuko wawili.
Vijana wawili. Mko wangapi kwa family?
Nimesahau kidogo, ni kama saba hapo.
Wacha jokes.
Ni saba.
Yaani haujui ndugu zako ama pesa kuonekana kwa TV imekubadilisha.
Nimekuwa sahii nimekuwa na familia wengi sana.
Okay.
Sasa
Okay, wale wa original kabla TV ni wangapi?
ni saba.
Ni saba. Na wewe ndio second last.
Yeah.
Mamako anasikiaje ama wazazi wako wanasikiaje wanapokuona kwenye runinga?
In fact the first time wanaonanga na watu kwa kijiji siku hizi walinunua, wengi walinunua TV kuniona.
Mm. Hey, umesema mtoto wetu. Hey, Kisumu pia huwa mnatusumbua. Ati umetoka kaunti gani?
Siaya County.
Siaya County.
Siaya County.
Unasema wewe ndio ulipatia
Mimi ndio nimefanya watu wakanunua TV.
wakazi wa Siaya.
Wakaji. Inaitwa Asembo.
Asema kwa
Asembo. Asembo Gotibon. Kwa wakili Rarieda.
what's his name? Yes, wakili James Orengo.
Si Orengo.
Okay.
MP wetu ni Orengo ni senator.
Okay. Oh, yeah.
MP wetu ni Otiende Amollo .com.
Okay. Wow. Okay. So mama anajisikiaje?
Mamangu mwenyewe amekuwa celeb.
Mhm.
Yeye amekuwa celeb. Ukisema tu ndio mama nani, amekuwa celeb mtaani.
Mhm. Okay. Okay.
Siku hizi haezi omba chumvi anyimwe.
Wow. Zamani nilikuwa nanyimwa chumvi.
Watu wanaogopa huyo kijana wake atapiga mistari hiyo kwa TV.
Eh? Okay. Baba naye yuko hai?
Baba yuko hai pia, ako nyumbani.
Mhm.
Pia anafanya mashughuli zake ndogo ndogo.
Okay. Utoto wako umekuwa vipi? Malezi yako?
Kwetu mi nimelelewa ushago.
Mhm.
Babangu alikuwa anafanya Thika before retire.
Mhm.
Yeye pia alikuwa mtu wa kibarua tu.
Mhm.
Sasa mi nimeishi na mom, nikafanya primary, but tulikuwa tukifunga tunaenda Thika. So nimekaa Thika sana hapo Makongeni.
Okay.
Tukifunga tunaenda, tukifungua tunarudi.
Okay.
Enda primary hapo ya home, Gotbondo Primary.
Okay.
Then nikaenda another hapo hapo tu nilipass ndio, but fee nikaenda day school hapo inaitwa Kitambo Secondary School.
Okay. Lakini ulimaliza form 4.
Within. Nimaliza, nilisoma hapo mpaka form 3, then nikakuja Nairobi Makongeni Secondary School.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje ukitoka nyumbani alafu unakuja likizo Nairobi?
Ilikuwa
Ulikuwa una feel aje?
siku ya kwanza kukuja Nairobi ama siku ya kwanza kukuja Nairobi ilikuwa, unajua mtu hajawahi kuja, mtu wa nyumbani, ilikuwa na feel vizuri, alafu unapanda gari unaona miti ni kama zinarudi ushago, unashinda mbona zinahama Nairobi.
Mhm. Siku ya kwanza? Mm.
Unaenda pale unafika, nimefika Nairobi nilikuja kuishi na brother yangu pale Mukuru kwa Njenga Lunga Lunga, Mukuru slums.
Mhm. Okay. Mhm.
Nimekaa hapo ghetto, unajua watu wa ushago pia tunajuanga Nairobi. Unaenda kuishi, unajua nikipita gari yetu hupita na Westland.
Okay.
Unapita na Westland unaona nyumba poa, nyumba poa.
Ma buildings.
Sasa nimekuja na brother yangu ananiambia hii ndio Nairobi. Nasema hii ndio Nairobi. Tukifika town KICC hii ndio Nairobi. Sasa tukashika ile njia Jogoo Road kwenda Lunga Lunga.
Mhm.
Sasa hapo hizo nyumba zinageuka, nauliza hii pia bado ni Nairobi. Hapo story ana change, analenga anakwambia Nairobi unafaa ukuwe careful. Sasa kuna hii ni Nairobi.
Weather imechange. Jogoo Road weather ina change.
Ikoje Jogoo Road?
Eh.
Hujaambia watu wa Jogoo Road poa wewe.
Sasa unajua ukitoka West ni tofauti na Jogoo Road. Sasa unaona weather imechange, unaona mang'ombe wanatembea, unashindwa bado tuko Nairobi.
Ah.
Yeah, hii bado ni Nairobi.
Ukimuuliza hii Nairobi anakuambia you have to be careful.
Be careful, namuuliza hii ni juu tukipita West amesema hii ni Nairobi, bado hatujafika town.
Yes. Mm-hmm.
Nairobi unaweza potea.
Yeah.
Tukifika Jogoo Road kuwa hapa Nairobi usikue.
Yes.
Be very careful.
Oh, Bernard cracking my ribs. We take a break. Niko naye Bernard Otieno ndani ya studio. Una swali kwake, feel free. Nambari yangu ya SMS ikiwa ni 2249402 44 45 975. Alikuwa anatusimulia story yake jinsi ambavyo aliweza kuingia mjini Nairobi. Sasa hivi umeishi Nairobi kwa muda gani, Bernard?
From 2011 mpaka saa hizo ni miaka kama ni ngapi?
2011 mpaka leo, miaka 8.
Miaka 8.
Okay. Umesema hata mental math inakusumbua. And you're 25. Anyway, Bernard, sasa hivi unafanya na Wazito katika comedy, akina Churchill, akina Sleepy David, akina Murume, Jesse the MC, Mamito, yani watu wazito katika comedy. What have you learned? Ni nini umejifunza?
Kitu nasemanga kila siku, kitu nimejifunza tangu nianze comedy, nimejifunza kila kitu inawezekana. No matter what. Hata ukiwa wapi, ukijiamini kila kitu inawezekana. Mi sikuwa na imagine naweza piga show na kina Eric Omondi, Sleepy, MC Jesse na Churchill mwenyewe aniite stage. Kila kitu inawezekana ukijiamini tu. Hiyo ndio kitu nimelearn kubwa. Na respect.
Okay. Unasema nidhamu ni kitu kimoja muhimu zaidi.
Nidhamu muhimu kabisa.
Okay. One of your principles ni nidhamu.
Ni nidhamu, heshima, heshima.
Okay. Heshima. Nidhamu ni discipline, by the way.
Nidhamu
Heshima ni respect.
ni tofauti.
Na unakubaliana na mimi tu.
Heshima na nidhamu ni tofauti.
Vitu viwili tofauti. So ulikuwa unamaanisha nini?
Nidhamu ni respect.
Respect ambayo ni nidhamu, ambayo ni heshima.
Heshima ndio na nidhamu kwani ni tofauti aje?
Nidhamu ni discipline.
Unachapwa. Ama
Acha ujinga.
unasikia mtoto amepewa nidhamu. Nasema respect.
No, no. Two different things.
Okay.
Okay. Okay. Kando na kwamba kwa kweli hauwezi kuamini unafanya kazi na hawa watu. Kitu ambacho umeweza ama changamoto gani unapitia wakati ambapo uko na these big shots? Do you get intimidated ama
Na wasanii ama watu tu?
no, wale watu ambao unafanya nao kazi?
Hapana, kwanza Churchill ndio iko na watu wengine. In fact, some of them wana encourage. Before hata tukipatana hapo backstage, nasikia Tricky amekuita, anakwambia mazee hii kitu unafaa nini, be consistent. Yani wanasaidiana. Hiyo saa pia una feel unakuwa free now. Unaona wewe pia kumbe ni mtu wao yani. Yani una feel ni kama ushafika hapo.
Part of the team.
Part of the team.
Okay.
Hakunanga ile intimidation ati mtu anaenda kukaa huko nini. Hizo siku hizi hakuna.
Okay. How do you feel unapojiona kwa TV wewe mwenyewe?
Si mara mingi sipendangi kujiona.
Why?
Naogopa.
Kwa nini?
Naona ni kama nafanya ujinga.
So how do you criticize yourself? Ni vipi ambavyo unajikosoa kama unaogopa kujiangalia kwenye TV?
Aje. Kuna mi mwenyewe najijua. Siku nimepiga naonanga tu pale kwa stage. But sometimes mi watch, but si mahali kuna watu wengi, inakuanga aibu, naenda kwa room yangu naona hapa nilifanya vibaya. But pale msanii ukiwa stage, ukipiga show yako utajua hii ni poa ama hii ni mbaya.
Okay.
Kulingana na vichekesho.
Kulingana na jinsi umati umecheka, eh?
Umati umecheka.
Okay. Turudi nyuma kidogo, unasema ulipokuja Nairobi safari ya kwanza uliishi na kakako Makongeni. Ilikuwa ni Makongeni ama okay, Lunga Lunga.
Inaitwa Kingston Lunga Lunga.
Sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi nakaa Umoja.
Okay. Kakako naye umemchukua, mnaishi naye ama unaishi peke yako?
Mi naishi Peke yangu na by the way niko na mtu na huyo mtu.
Eh?
Mtu.
Mtu gani? Ah, okay. So unafunga harusi lini?
Bado lakini mtoto yuaja.
Oh, umefanya the reverse.
Ni coming soon.
Mtoto kwanza, vunja mguu.
Sasa brother yangu mkubwa, sasa yeye anaishi pia na familia yake huko.
Ah, okay. Okay. Wow. Bernard Otieno ndani ya studio na swali kwake, nitakaporudi nitakuwa napokea simu. Sasa niko naye Bernard Otieno ambaye ni mcheshi. Kama umtambui basi aliweza, safari yake ya ucheshi ilianza wakati alipokuja kujaribu katika shindano la Ultimate Comic ilikuwa inapeperushwa katika Maisha Magic. Mhusika mkuu akiwa ni Churchill na sasa hivi yuko kwa Churchill Show. Ni comedian. Okay. My dear, kabla kushika simu, ni kitu gani Bernard unaogopa sana katika maisha yako?
Tunaogopa. Naogopa aibu.
Unaogopa aibu.
Aibu.
Okay. Okay.
Sana.
Kwa hivyo siku zote unaishi the right way.
Naogopa aibu. Yeah, the right way.
Okay. Hutaki kujipata kwa scandal.
Kwa scandal yoyote naogopa aibu sana. Upate mtu umeanza kupiga kelele kwa barabara, naogopa sana.
Okay. Okay. In your free time unafanya kitu gani?
Mi hupenda kudance.
Oh, really?
Mi ni dance, na dance, I dance.
So umesema before utoke lazima tukuwekee song. Song gani?
Lingala wangala rumba.
Eh, awatho. Musa Juma. Nitafute moja Musa Juma.
Ama Jakadala.
Eh, jamani. Eh, watu wa Jakadala mko hii town. Radio Jambo, Ochi babake Kelsey, Jakadala. Nazungumza na nani? Eh. Nashukuru wasemaji, unaitwa nani? Anasalimika.
Nimesalimika.
Mwambie anafanya kazi mzuri
Asante, asante ndugu.
na aendelee.
Asante, tuko pamoja. Queen ukiwa Ruiru.
Yes, Massawe Japanni.
Mambo vipi?
Ni kitu kwani alifanyiwa aibu akaogopa aibu.
Ah, swali zuri sana. Swali zuri sana. By the way, ni kitu gani ulifanyiwa ukaogopa aibu?
Sijaifanyiwa but mi huogopa tu aibu.
Why?
Aibu ni mbaya sana. Aibu inaweza.
Ishaifanyika kwa familia pengine mkapata aibu?
Bado. But naiogopa tu.
Oh, bado inakuja.
Ndio maana sitaki kuipata.
Okay. Okay. Jackie ukiwa Nakuru, swali lako ni lipi?
Hello.
Yes.
Massawe, mambo?
Fiti.
Salimia mgeni.
Asante.
Anasalimika.
Haya, nilikuwa nataka kumuuliza aje anaweza ambia aje wale wenye wako mitaani and wako na talent zao and they have never been recognized their talent.
Okay.
Okay. Samson ukiwa Bunyore.
Sasa Japan,
Fiti sana, swali lako.
salamia mgeni.
Anasalimika.
Nimesalimika.
Ai, nampongeza sana, kazi yenye anafanya iko sawa.
Asanti.
Mike ukiwa wapi?
Baba dogo,
Wasemaje?
nauliza huyo jamaa amesema anaogopa aibu, na most of the time we understand aibu mtu hujiletea mwenyewe.
Yes.
Aibu nyingi mtu anasababisha mwenyewe ndio apate aibu. Kwa hivyo nini alifanya ndio akapata aibu?
Okay. Utakwenda kujibiwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Mama Clement.
Massawe, poa sana.
Mambo?
Sasa salamia mgeni.
Fiti, swali lako?
Yes.
Nilikuwa nauliza hiyo yake ilikuwa talent ama ilikuwa ni ability?
Yes. Talent ama ability?
Eh,
We, okay.
sawa.
Talent ama ability? Umeelewa hiyo swali?
Ability.
Uko wapi? Uko kwa talent ama ability?
Ni talent ama ability. Ability kwa Kiswahili ni uwezo.
Yes.
Mi yangu ni talent, sometimes naiona kama natural.
Okay.
Juu sometimes siandikangi hizi vitu.
Really?
Yeah, najipatanga tu nimechekesha. Sasa unajua lazima
Vitu vinakuteremka tu kwa kichwa. Okay.
kuna zenye unaweza andika but kuna zingine hukuja tu.
Okay. Swali la pili lilikuwa natoka Nakuru kwa Jackie akiuliza kwa mtu ambaye pengine anajua ana kipaji, anaweza kufanya nini ili aweze kuonekana na kusikika kama wewe ulivyopata bahati hii?
Yeah.
Ukiwa na kipaji sana sana kama hii yetu ya ucheshi.
Mhm.
Ucheshi mara mingi Churchill kaa kuna audition, ye huweka wazi.
Mm.
Anaweka kwa social media zote. Audition itakuwa hapa, mtu ako na talent, kama we ni musician, dancer, unakuja pale.
Mhm.
Sasa ni jukumu ujitokeleze.
Okay. Mhm. Mm. Fika, enda kwa maeneo usiogope.
Fika, enda kwa maeneo.
Mhm.
Hao watu wako hapo pia ni watu tu kama wewe.
Okay. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mtu ambaye ana kipaji na hakitumii? Na uliweza kujua, in fact before you answer that question, uliweza kujua vipi Bernard uko na kipaji hiki cha ucheshi?
Kitambo nikiwa mdogo sana.
Really?
Primary.
Miaka mingapi?
Miaka zingine huko nyuma 20.
Miaka zingine nyuma. I mean you're so young. At 25 huwezi kumbuka miaka za nyuma. Okay.
Nilijua nikiwa mdogo, primary school nilikuwa naongea kitu watu wanacheka, walinipatia names, hata sahii najua wananisikiza.
Mm. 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 Mhm.
So vile secondary nilikuwa watu walikuwanga na drama club, science club, mi nilitengeneza ingine inaitwa drama club.
Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa naenda hapo nachekesha watu. Sasa yangu ndio ilikuwa inajaa kushinda hata maths club, science club.
Oh, really? Okay.
Nakumbuka mwalimu mwingine akiniambia, sasa nyinyi mmejaa hapa, hii haitawasaidia, endeni science club.
Mm.
But mtu ako na nini yake. Kila kitu inaweza saidia mtu.
Mm. Mhm.
Yeah.
Miaka 5 unajiona wapi Bernard?
Miaka 5 sahii nataka kuwa na show yangu.
Kama Churchill vile?
Si kama Churchill but show yangu hata kama ni show yangu tu mi ndio naicontrol, niko tu hapo nachekesha watu in 5 years time.
Mm. Okay. Wow. Wow. What are you doing about it right now?
Bado na sample sample materials na nafanya study mdogo mdogo.
Mhm. Okay.
Then najielewa jokes zangu zinaweza eleweka na kina nani.
Okay. Naona siku hizi vijana wengi kila mtu anakimbililia kufungua YouTube. Uko na YouTube channel yako?
Niko nayo but ndio nataka kuanza kuweka vitu juu nilikuwa naona ukifungua then hauko prepared, utatupa kitu moja then watu wangoje, hawataona ile consistency.
Mhm. So inabidi uwe na ukuwe umejitayarisha.
Yeah. Yeah, kitu nitakuwa nawaambia iko ndio hii ingine, hivyo hivyo but iko.
Okay. Okay. Wow. Maneno yako ya mwisho kwa kijana kama wewe ambaye anakusikiliza ana kipaji lakini amekilalia, unaweza kumwambia nini?
Kijana mwenye ako na kipaji.
Ah, sasa zungumza na kijana kama unamsomea tu.
Oh. Kijana mwenye ako na kipaji, usijione ati huwezi, usijione ati hauna pesa, hauna fare.
Ehe.
Sisi tulikuwa tunatembea, tunaenda kutafuta kwenda kule audition. Tumetembea, kulala njaa, watu wamelala.
Mm.
But hizo usione kama ni nini obstacles zenye zitakufanya usitoe kipaji yako.
Yeah.
Kama una feel uko na kitu, we jitokeze. Ukisikia kuna audition, kuna kitu watu wanafanya, anza hapo hata na mtaani. Chekesha tu mama mboga, kama unamkopesha, anza tu na vichekesho. Atacheka, atakupenda, atakukopeshanga tu mboga kila siku. Hiyo ndio kipaji.
Okay.
Anza tu hivyo then uende mahali, jitokeze kama uko nayo, kama una feel.
Mm. Okay.
Yeah.
Thank you very much my dear. Asante sana kwa kuja na kuitikia wito.
Asante sana.
Kila la heri jamani kwa kila kitu unachofanya eh?
Nimeshukuru.
Okay. Kiswahili unajipatia marks ngapi? Out of 10.
Kiswahili. Kiswahili out of 10 ni kama 4. 4.
I think you did well. Nakupa 6.
Asante.
Safi. Kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia sasa saa 4 mpaka sasa hivi, thank you very much. Tomorrow we do this again. Kuanzia saa 9 mpaka saa 1 usikose kushika usukani. Kikosi cha Teke Teke unahororiwa. Okay? Alafu saa 1 usiku Bramwell Mololo atakuwa hapa. Timu kubwa ya MJ na wa Love Love. Kesho pia ni siku. Chao. Adios. I'm done.